J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kesho bingwa mtetezi anakaribishwa na JKT Tanzania. Ina maana kwamba JKT Tanzania dhidi ya Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani JKT unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni majira ya 10 za jioni, 10 na dakika 15 mchezo huo utaanza, ikiwa mwenyeji JKT Tanzania ameshaweka viingilio wazi. Mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000 za Kitanzania, lakini kwa upande wa VIP itakuwa ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Mchezo ambao una mambo mengi sana katika rekodi. Mara ya mwisho kukutana msimu huu JKT Tanzania alifungwa goli 2-0 Young Africans kikanuni akiutumia uwanja wa Azam Complex kipindi kile kama uwanja wake wa nyumbani. Lakini katika mchezo uliopita Young Africans akiwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, ulikuwa ni msimu uliokwisha ambapo walitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tunaona rekodi ya msimu uliopita JKT ya kufungwa kwake. Vipi kuhusu mchezo wa kesho? Majibu yataonekana ndani ya dakika 90, lakini kuna zengwe ambalo linaendelea hivi sasa. Nimeona Jemedari hapa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na Jemedari Saidi bin Kazumari, yeye ni CEO wa hii timu ya JKT Tanzania, ambapo anahisi kama kuna zengwe linaendelea hivi sasa, kuna kama figisu zinaendelea, lakini pia propaganda kidai kwamba kuitoa JKT Tanzania mchezoni ili Young Africans yaweze kupata alama tatu. Anasema hilo haliwezekani, Young Africans wapeleke timu waone nini ambacho kitachotokea pale nyumbani kwa JKT Tanzania, kama watapata ushindi au kama watatoka bila ushindi kwa siku ya kesho. Na kusomea kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, then utanipa komenti yako nini ambacho anakimaanisha Jemedari Saidi. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja, ni JR Mtita TV. Jemedari Saidi Mtipa anasema kwamba njooni tucheze mechi hapa Isamuhyo Stadium kesho saa 10 jioni. Propaganda na ujinga ujinga huo wa kutumiana sauti, yani voice note za kutaja taja majina ya watu na klabu nyingine, sisi hazitutoi relini. Kesho kuna mechi ya kucheza hapa Isamuhyo, njooni tucheze, punguzeni vitu vya kijinga. Msimu uliopita hamkushinda hapa Isamuhyo. Vipi viongozi walikutana na mzee Dalali pia? Hao wenyewe tuna deni nao. Kile kilichofanyika KMC sisi tunakifurahia? Akiwa anauliza swali. Kulinda uwanja wa Isamuhyo unalindwa kila siku, kuwe na mechi au hakuna mechi, pale ni kituo cha ulinzi, kwani uwanja huo upo ndani ya kambi ya jeshi chini ya mkuu wa kambi. Kukiwa na mechi ulinzi unaongezeka lazima. Ondoeni propaganda uchwara. Mlianza kusema mnataka kumsajili kipa wetu msimu ukiisha. Moja ya propaganda za kizamani, wakati sisi wengine tumecheza. Lakini tushamwambia huo mtego. Kesho njooni tucheze mechi kiwanjani kama mlivyoshinda Chamazi, au yawatokee matokeo mengine. Ondoeni kelele, makwizi duza ile, tunakojana kumahamba matete. Sijajua nini ambacho nakimaanisha Jemedari Saidi, unaweza ukanisaidia hapo kama hiyo lugha ambayo ameiongea unaifahamu vizuri. Jemedari ameipiga mkwara Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Anaona kuna maneno kama ya propaganda yanatengenezwa kuelekea mchezo wa kesho. Ndicho kitu ambacho Jemedari Saidi akihitaji au akitaki, anaikaribisha Young Africans ikacheze mchezo kama vile ambavyo inavyotakiwa kwenye pitch na kusiwe na maneno mengi sana nje ya uwanja, ambapo kesho kuna mchezo muhimu ambapo inabidi wakaucheze kwenye pitch. Wanadai kwamba maneno yao hayawezi kuwatoa wao mchezoni. Jemedari yeye anaipiga mkwala Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Maoni yako ni yapi kwa taarifa hii ambayo nimekuletea hapa? Lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.